Mambo vipi guys, na leo tuangalie hii series ya Squid Game. I mean season 1 ilitoka Septemba 17 mwaka 2021. Na tulivyoiona hii movie, by the way, tuliipenda na tukajua kwamba ni movie ambayo mwandishi yote anaweza kaandika kama wanavyoandika tu movie zao zinakuwa zina tukosha na zinakuwa na story ambazo zinasisimua sana. Lakini uhalisia ni kwamba hii series imebeba maisha yaliyotokea huko South Korea miaka ya nyuma sana. So tukiangalia wanasemaga cameras don't lie, eh? Yes, yani history ya kamera bwana inaheshimiwa sana. So kuna baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni zikionyesha majengo ambayo yanafanana kabisa na yale ambayo tuliyaona kwenye Squid Game, namaanisha kwenye upande wa muonekano, lakini pia zile painting zake, yani rangi na vitu kama hivyo hapo. Sasa aliulizwa creator wa Squid Game na akasema hayo mambo ambayo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii hayaendani kabisa na sisi story yetu ilivyoandaliwa. Sasa uhalisia unakuja kushangaza watu baada ya hichi kitu kuonekana. So nifuatilie mwanzo mpaka mwisho na unielewe kwa makini, sikiliza kwa makini sana. So kuna hii kitu ilikuwa inaitwa Brothers Home mwaka 1980 South Korea, umeona? Na hii ilikuwa ni kampeni ya government ya South Korea baada ya Olympic ambayo ilikuwa inaandaliwa mwaka 1988. Umeona? So mwaka 1980 waliona ni bora wakusanye wale watu ambao walikuwa ni maskini, hawana pa kulala, yani homeless, lakini pia vilema, waweze kukusanywa na waondolewe pale mjini kwa sababu ya Olympic, I mean hii Olympic ambayo ilikuwa inakuja mwaka 1988. So kuna watu wakaanzisha hii kitu inaitwa Brothers Home, namaanisha wale watu walikuwa na pesa zao, eh? Yeah, sasa government ilikubaliana na hao watu kwamba wakiwachukua hao watu ambao walikuwa ni maskini, vilema, lakini pia watu ambao hawana pa kuishi, watakuwa wamesafisha mji na ule mji utaonekana ni msafi, hata watu wanaokuja kwa ajili ya Olympic wataufurahia mji wa South Korea. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba hawa watu walikuwa wanawachukua watu hawa ambao walikuwa wanawatoa mjini, namaanisha hawa ambao hawana pesa, hawana pa kuishi, lakini pia wale watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na vilema, wakawa wanawapeleka kwenye hili eneo ambalo lilitenga special kabisa kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi. Na kila watu ambao walikuwa wanachukuliwa huku, kila mtu mmoja unaambiwa government ya South Korea ilikuwa inawapatia pesa hawa, walikuwa wanajiita Brothers Home, yani wenye hili eneo ambao wanaweka hawa watu. Sasa kumbuka kwamba watu ni watu wengi sana, unafahamu maskini kwenye nchi yoyote ile wapo ni wengi, lakini pia homeless, lakini pia vilema ni wengi. So hawa washikaji walikuwa wanakusanya pesa nyingi sana kutokea kwenye government ya South Korea. Lakini pia kama unavyoangalia kwenye movie, wale watu ambao walikuwa wakimaliza level moja ya mchezo, na maanisha labda wamefanya game ya kwanza, wale watu waliopita basi wanaingizwa kwenye chumba kile ambacho kilikuwa kinaonekana pale kina vitanda vingi na pesa zinaonekana kwamba zinashuka pale kwamba mmeingia kwenye level ya pili, so pesa zenu zinazidi kuongezeka. So mshindi atafikia hitimisho, hizi pesa zitakuwa ni za kwake, si ndio? So hii ilikuwa ni vice versa, kwa sababu hawa Brothers Home ndo walikuwa wanapokea pesa kutokea kwa government. So kila mtu ambaye alikuwa anaingia kwenye hii Brothers Home, basi government ilikuwa na send money kwenye uongozi wa Brothers Home. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinalinganishwa kabisa na kwenye series ya Squid Game ni kwamba hawa washikaji walikuwa wanavalishwa jumpsuits ambazo zilikuwa ni za rangi ya blue na zilikuwa zina namba pia, kitu ambacho tumekiona pia kwenye Squid Game. Hawa watu wanavaa jumpsuits za kijani, lakini pia zilikuwa zina namba, so zinamuidentify kila player pale. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ni kwamba hawa washikaji walikuwa wanachezeshwa michezo pia kwenye Brothers Home mwaka 1980. Michezo ambayo ilikuwa inalingana na ile ya Squid Game kwenye series ambayo iliachiwa mwaka 2021. Na maanisha kuna michezo mingine ambayo hatukuifahamu wameicheza vipi, lakini tumekuja kugundua walichokuwa nakifanya kupitia hii series ya Squid Game kwamba hawa watu kwenye Brothers Home waliokuwa kwenye hiyo Brothers Home walikuwa wanachezeshwa michezo ambayo ilikuwa inahusisha kushindana nguvu, lakini pia kuweza kufanyishwa zile challenges ambazo tulikuwa tunaziona kwenye Squid Game zinazofanana na zile, ili kuweza kupunguzwa, kwa sababu walikuwa ni wengi na hawa watu ambao walikuwa ni viongozi wa Brothers Home walikuwa hawezi kuafford watu wengi sana ambao walikuwa kwenye ile kambi. Sasa unaambiwa ni zaidi ya watu 551 iliripotiwa kwamba walifariki kutokana na kushindwa michezo, kama tulivyokuwa tunaona kwenye Squid Game. Watu wakishindwa michezo basi wanapigwa risasi. Sasa hawa washikaji walikuwa wanawaua na the same masanduku yale ya kuwekea maiti tulivyokuwa tunaona kwenye Squid Game, hawa pia walikuwa na masanduku ambayo ilikuwa ni mengi sana. Walikuwa wakiwekwa hawa watu ambao walikuwa wamefariki baada ya kuuawa na walikuwa wanaenda kuchomwa moto. At the same thing tulivyokuwa tunaona kwenye Squid Game. Sasa kitu kingine ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi ni kwamba huyu creator mbona alisema kwamba hili I mean, hii series haiendani kabisa na hili tukio ambalo lilitokea miaka 1980. Jamaa alisema kwamba inspiration yake aliipata kupitia maisha yake halisi alivyokuwa anateseka financially, yani kukosa pesa, lakini pia maisha ya watu wa South Korea, watu walikuwa wanaishi, I mean, watu mpaka sasa hivi kuna wengine wanaishi wakiwa na maisha magumu sana kwenye upande wa kipato cha pesa, lakini pia kwenye upande wa mapato ya kazi wanazofanya. So main character kwenye hii series ni huyu Jin-hoon ambaye tunamuona aliweza kupoteza kazi yake baada ya miaka 16 kufanya kazi kwenye hiyo kampuni, na mwisho wa siku akupata pia yale mafao yake ambayo alikuwa anastahili. So ikamfanya huyu jamaa awe kama vile yupo kwenye madeni. No, akashawishika pia kuingia kwenye hii game baada ya kujua kwamba hii game ukicheza ukishinda unashinda kiasi kikubwa cha pesa. So jamaa alisema kwamba yeye series yake ilibase kwa huyu main character na hii event ambayo ilitokea mwaka 2009 ilikuwa ni mgomo wa wafanyakazi ambao zaidi ya wafanyakazi 77 South Korea waliweza kuachishwa kazi kwa siku moja baada ya kusema, baada ya haya makampuni waliokuwa wanafanyia kazi kuweza kufanyeje, kuweza shindwa kuwalipa, lakini pia kusema kwamba wanataka kupunguza watu. So zaidi ya wafanyakazi 2700 waliweza kuandamana, na kwa siku moja unaambiwa watu 77 walikuwa wanapoteza kazi kwenye hizo siku karibia wiki mbili walizokuwa wanaandamana. Na unaambiwa kwamba huu ndio ulikuwa moja kati ya, I mean, alikuwa maandamano ambayo yalikaa kwa muda mrefu sana kwenye nchi ya South Korea na haijawahi kutokea tena, kwa sababu wafanyakazi hao waliandamana kwa takribani wiki mbili kama sio mwezi kabisa. So hichi ni kitu ambacho kiliendelea na jamaa akajitetea hivyo na kusema kwamba haiendani kabisa na hii issue ya Brothers Home ambayo serikali kuwa inashirikiana na hawa Brothers Home kuweza kuwachukua raia ambao walikuwa ni maskini, watu ambao walikuwa hawajiwezi kwenye upande wa kutengeneza maisha yao kila siku, vilema, lakini pia wale watu ambao walikuwa hawana makazi maalum. So kweli watu kutekwa na kupelekwa kwenye sehemu ambayo tunaambiwa kwamba ilikuwa ina wahifadhi na kuwalinda, alafu wanachezeshwa michezo wanauawa. Kweli unaweza kusema kwamba hii ni kitu ambayo ilikuwa haiendani na hii series kwa maelezo ambayo nimekupatia hapa. Wewe kwa upande wako unaonaje? Lakini kitu kingine ambacho nilitaka nikisahau ni kwamba hawa washikaji, hawa watu ambao walikuwa wanachukuliwa na wanapelekwa kwenye Brothers Home, ni kwamba pia walikuwa wanaadhibiwa kama nilivyokuambia, wanachezeshwa michezo, wakishindwa wanauawa, na wengine walikuwa wanaadhibiwa vile vile. So ilikuwa ni kama vile prison, in short, lakini wao waliambiwa wanaenda kusaidiwa. Ili lengo la serikali ni kwamba mji usafishike na wageni wanaokuja kwa ajili ya Olympic waweze kukuta mji wa South Korea ni msafi na waamini wajivunie kwamba bwana South Korea bwana hamnaga omba omba, hamnaga nini, lakini kumbe government iliweza kuparticipate kuweza kuwatoa watu na kuwapeleka huku Brothers Home. So haya ni baadhi ya majengo ambayo yanaendana kabisa na yale tuliyoona kwenye Squid Game, hizo rangi the way walivyokuwa na paint hapo, lakini pia hizo jumpsuit ambazo watu walikuwa wanavaa zinaendana kabisa na zile ambazo tumeziona kwenye Squid Game, japo ki details, umeona? So hichi ni kitu ambacho nikasema okay, inawezekana watu wengi walikuwa waelewi na wanaona kwamba Squid Game ni mchezo ambao umeanzishwa tu kwa idea ya huyu mwandishi, lakini kiuhalisia hii ni really ni event ambayo ishatokea ama ni tukio ambalo ishatokea miaka ya zamani sana. So hichi ndio kitu ambacho nitaka nikujuze siku ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Make sure ume subscribe hapo kama hujasubscribe, lakini pia kama umetokea TikTok make sure umeenda umenifollow pia, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea story kila siku. Thank you for your time. Bye bye.
Hey, you watch me, like me, say something nice. Hey, CK time, story time, I believe it's fine. Follow, like and share, even if you're out of town. Yeah,